Mshindi tutakuwa tunamtangaza baada ya kipindi kesho. Ni zawadi na bashasha. Kwa sasa tuanze na taarifa yetu ya kwanza ya huyu kijana mdogo mwenye umri wa miaka 17, anaitwa Benson Omala na yeye anacheza klabu cha Western Stima. Mwaka huu ama mwisho mwaka huu anatarajia kukaa ama kufanya ule mtihani wake wa KCSE wa darasa wa shule ya upili ya Kisumu Day, na ndoto yake kubwa ni kujiunga na klabu cha Manchester United kwa sababu jina lake la utani anaitwa Marcus Rashford wa Kenya. Mshambuliaji machachari wa klabu cha Western Stima mwenye umri wa miaka 17 pekee, Benson Omala amekuwa mashuhuri kwenye ligi kuu ya KPL nchini. Mwanafunzi wa kidato cha nne shule ya upili ya Kisumu Day akisubiri mtihani wa kitaifa wa KCSE, Omala ndiye mchezaji mchanga zaidi katika historia ya soka nchini kushinda taji la tuzo ya mchezaji bora wa mwezi aliyoshinda Januari mwaka 2020.
Nikicheza ball huwa na feel poa sana nikifunga mabao cause mi ni striker na hiyo ndio role yenye nafaa nifanye kwa grao. Cause hiyo ndio na think ilikuwa game yangu ya tatu kwa Premier League na nilikuwa game ya kwanza kucheza 90 na pia ilinipea motisha sana.
Mwaka wa 2019 nyota huyu aliisaidia Kisumu Day kuibuka kidedea katika michuano ya kaunti kwa mabao yake na mahanjam yake. Walimu wanamwagia sifa kede kede Omala ambaye pia ni mwanafunzi anayezingatia masomo yake.
Tunasema ni heko kwa talanta kama hiyo. Nasema kama si hii wakati ya corona, nasema akikuwa shuleni. Tunasema ni heko kwa talanta kama hiyo. Nasema kama si hii wakati ya corona, nasema akikuwa shuleni na ni mwanafunzi ambaye tunajua ako form 4 na tunajua ya kwamba katika ili masomo alikuwa ametilia mkazo angepasa.
Kabla ya msimu wa KPL kukamilika, Omala alipachika wavuni mabao manane ikiwemo hat-trick ya kusisimua wakati Western Stima ilipoiburuza Zoo Kericho. Kabla ya msimu wa KPL kukamilika, Omala alipachika wavuni mabao manane ikiwemo hat-trick ya kusisimua wakati Western Stima ilipoiburuza Zoo Kericho kwa kuitandika mabao 4-1 na kumaliza katika nafasi ya saba kwenye.
Kiamka asubuhi na come tu shule cause pia shule tuna train jioni. Sa most of the time huwanga na train tu shule. Na come tu shule cause pia shule tuna train jioni. Sa most of the time huwanga na train tu shule.
Na ana need kuwa class. Tumekuwa tukibalance both time ya training na time ya kwenda class. Hajai miss class yoyote.
Akisubiri kwa hamu mtihani wake wa kitaifa wa KCSE mwaka huu, Omala kwa sasa anaendelea kuchanganya vitabu na kandanda.
Mi na balance shule na ligi. Siku yenye ni mi na balance shule na ligi. Siku yenye ni day za shule na come tu.
Isitoshe, Omala amedokeza pia kuendelea na soka kama mchongo wake kamili wa maisha atakapomaliza masomo.
Kama anaweza move aende Gor Mahia ama move aende KCB ama Tusker ama baki Stima, bora aende ile timu yenye atakuwa atapata playing time vile anapata Western Stima, cause Western Stima tumebelieve kwake. Game ikikam tunampatia, tuko na ile confidence, tunamuongelesha kila siku. I think hiyo pia ndio imemotivate kuja kuwa player mpoa.
Mi kenye na plan kuachieve nikimaliza shule nicheze kaa 1 or 2 years and then niende abroad kucheza hiyo football ya huko, nione vile inakaa huko.
Benson Omala, jina la kubatizwa Marcus Rashford wa Kenya, hakika amekuwa hazina kuu kwenye soka la Kenya. Anaamini wakati wake utafika na ndoto zake zita